Kupitia kwenu niwape tu taarifa mbili muhimu ambazo tumepanga au tumekusudia tuzungumze nanyi wananchi kupitia nyinyi. Baada ya mchezo wetu dhidi ya Polisi kule Arusha, timu ilirejea kama mnavyofahamu, na leo itaingia kambini na kuanza mazoezi jioni kwa session moja. Alfajiri ya kesho kikosi cha wachezaji 21 pamoja na staff wa technical bench pamoja na baadhi ya viongozi kitasafiri kuelekea jijini Mwanza kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mbao ambao utapigwa Jumamosi tarehe 29 saa 10 kamili kwenye dimba la CCM Kirumba pale Mwanza. Katika msafara huo tutawakosa baadhi ya wachezaji wetu nyota Yannick Bangala na Jumaa Shaban ambao wapo na timu ya taifa ya Kongo kule Bahrain, lakini pia Heritier Makambo ambaye ana matatizo ya kifamilia naye pia atakosekana kwenye mchezo huo kwa ruhusa ya uongozi. Coach msaidizi Cedric Kaze naye ameelekea jijini Bujumbura, Burundi kwa ajili ya kumjulia hali mtoto wake. Lakini mbali ya hao tutamkosa mchezaji Khalid Aucho ambaye ana kadi tatu za njano ambazo zitamfanya akose mchezo wa kombe la FA, hata kuwemo safarini Mwanza. Yusuf Ramadhani, Faisal Salum Toto na mchezaji wetu mpya Nkane, hawa ni majeruhi kwa hivi sasa, nao tutawakosa. Lakini wengine wote watasafiri na timu kuelekea hiyo Mwanza hapo kesho. Mechi kama nilivyosema itapigwa Jumamosi. Kwa umuhimu wa mechi hii, bila shaka yote atapeleka mziki kamili. Wengi wanajiuliza, Yanga haina uoga? Mechi hii kwa nini wanaipeleka Mwanza wakati Mbao ndio mwenyeji wa mkoa ule? Yanga inaweza kucheza popote na klabu yoyote, uwanja wowote, saa yoyote. Kwa hiyo tunawafuata Mbao, alafu tutajua nani mwenyeji Mwanza baina ya Yanga na Mbao. Jambo la pili ni kuhusu swala la usajili wa wanachama wapya. Wakati tukiwa jijini Mwanza kuanzia kesho Ijumaa na Jumamosi, zoezi hili litaendelea wiki nzima hii au kutoka hiyo kesho, na usajili utafanyika nje ya Rock City pale Mwanza, maeneo ya nje pale kuna eneo kutakuwa na zoezi zima la usajili. Hivyo tunawaomba wakazi wa mkoa wa Mwanza, wilaya zake pamoja na mikoa ya jirani ya kanda ya Ziwa waje kwa wingi, waje kujiandikisha. Hili ni jambo kubwa sana. Safari hii Yanga ina target kubwa mbili, kwa maana mbili kwa tatu. Ya kwanza kuu ni kushinda ubingwa wa ligi kuu na FA. Ya pili ni swala la usajili wa wanachama na baadaye washabiki. Haya masuala yana faida kubwa sana katika kukamilisha mchakato huu. Hii transformation yetu inakamilishwa zaidi kama tutakuwa tumefanikiwa katika jambo hili. Lakini hili ni jambo lenye maslahi upande wa Yanga na upande wa wanachama na washabiki. Kama nilivyokuambia, tutatengeneza database ya klabu, lakini pia klabu itapata mapato. Tunazungumzia klabu inayotakiwa ijiendeshe, klabu yenye nguvu za kiuchumi. Nguvu za kiuchumi za klabu ya wananchi zitaletwa na wananchi wenyewe kwa kushirikiana na wawekezaji ambao tunatarajia kuwapata ndani ya miezi 6 ijayo. Kwa hiyo nawasihi sana wanachama wa Yanga, nawasihi washabiki wa Yanga, tujitokeze pale Rock City Mall kesho katika zoezi ambalo sisi wenyewe viongozi tutalisimamia na kushirikiana na wakazi wa jiji la Mwanza, vitongoji vyake na mikoa ya jirani. Mwisho niwaombe wanayanga wa Mwanza waipokee timu yao kesho. Msimu huu hatujacheza pale Mwanza. Yanga hii ya kina wachezaji wale wa udambu udambu hamjaiona hii. Njooni airport kesho muipokee timu yenu. Tutafanya mazoezi Kirumba. Washabiki wa mpira wa miguu, washabiki wa Yanga, Jumamosi ladha kamili.
Na Mchezo mkali Azam Sports Federation Cup ambao ni kombe hili ambalo leo kutakuwa na mechi nzuri tu ya kutizama na ni mechi ambayo kwa kweli wengi wataiangazia sana, mechi kati ya Dar es Salaam Young Africa ambao watacheza na Mbao FC katika jiji la Mwanza. Hili ni kombe la Azam Sports Federation Cup na kutakuwa na michezo kadha wa kadha ambapo Dar es Salaam Young Africa yeye atacheza na Mbao FC majira ya saa 1 usiku, lakini kutakuwa na mchezo mwingine ambao utakuwa mapema kati ya KMC vs Love Shooting, wao watacheza majira ya saa 10 jioni. Mchezo huo utachezwa, lakini baada ya hapo Jumapili ambayo ni kesho kutakuwa na African Sport watacheza na Mtibwa Sugar majira ya saa 10 kamili jioni. Lakini pia African Lion wao watacheza na Kagera Sugar majira ya saa 10 jioni. Simba pia atacheza kesho katika dimba la Benjamin Mkapa, yeye atacheza majira ya saa 1 na Dar City. Mchezo huo utakuwa majira ya saa 1 kama nilivyokuambia hapo awali. Ni kombe la Azam Sports Federation Cup ambalo linaendelea sasa. Dar es Salaam Young Africa imeshatua jijini Mwanza na umemsikia msemaji wa timu hiyo akieleza mipango mikakati na namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba wanakwenda kushinda mechi hiyo huko jijini Mwanza. Kwa hiyo wao wanataka kushinda mechi hiyo ili kujiweka sawa katika kombe hilo na kuweza kuchukua kabisa ikiwezekana. Lakini pamoja na hayo na kutaka nikutajie kikosi ambacho kitacheza mchezo huu. Lakini hichi kikosi ni kile ambacho mchezo uliopita kilicheza na Polisi Tanzania, kwa hiyo hakutokuwa na tofauti sana. Kikosi kilichopita ni kama ifuatavyo: alicheza Msheri, Dijuma, Yasini, Dickson Job, Mwamnyeto ambaye ndiye alikuwa captain, Yannick Bangala, Aucho, Jesus Moloko, Faridi Ntibazonkiza, Mayele. Hawa ndo walikuwa first 11 ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia kulikuwepo na kwenye benchi lao kulikuwepo na Eric Baka, Bryson Mauya, Mbundo, Sure Boy, Ushindi, Ngushiki na Makambo. Makambo ndo walikuwa katika bench. Ndio walikuwa katika bench. Kwa hiyo hicho ni kikosi, nafikiri hakutokuwa na mabadiliko sana. Labda mchezaji kama golikipa wao namba 1 yule Djigui Diarra ambaye alikuwa katika timu yake ya taifa na pia ameweza kutolewa, kwa huenda naye akajiunga na kikosi cha leo kama ameshawasili labda Tanzania hapa, basi atajiunga na hiyo timu moja kwa moja kuweza kucheza. Lakini pia nafikiri hakuna tofauti sana na kikosi ambacho kitacheza leo. Hicho ndio kikosi ambacho kilipita. Kwa sasa hatuna cha ziada. Hii ni Real Media, tukutane katika wakati mwingine na endelea kutizama video zetu zingine. Kwa sasa hatuna cha ziada sisi kutoka hapa Real Media. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel yako popote pale ulipo ili uweze kupata matukio mbalimbali. Bye bye.